Wajinga wakisikia bundi huona nuksi, wenye akili huona fursa, anasema Shafii the Don. Kuna siku bundi aliingia bungeni, yaani ilikuwa ni mtafutano kweli kweli. Mzee Job Ndugai anasema yeye alipomuona huyo bundi live alichanganyikiwa kidogo, lakini baadaye akawatoa hofu wabunge wenzake kwa kusema, waheshimiwa wabunge, asubuhi tumeanza kumwona bundi ndani ya jengo hili, lakini kwa Dodoma bundi wa mchana hana madhara, kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa. Alinena Ndugai kuwatuliza wabunge walioparamia viti kwa hofu ya kurogwa. Mzee Magufuli yeye aliposikia habari hizo alimwasa spika kupeleka watumishi wa Mungu kuliombea bunge tukufu la Tanzania. Sasa sikiliza maneno ya wajinga huko mitaani baada ya bundi kutinga bungeni asubuhi na kuondoka zake jioni. Mjinga wa kwanza alianza kwa kusema, kuna mtu atakufa hapo bungeni. Wa pili naye hakutaka kusubiri akasema, tunahitaji maombi ya hali ya juu kwa jambo hili. Tuache utani, bundi hutumika sana na wachawi, Mungu aturehemu. Amin. Mjinga wa tatu naye hakunyamaza, kwa sauti akasema, sisi tunaamini bundi ni ndege hatari, hivyo wajiandae kupata msiba humo bungeni. Mjinga wa nne naye akatoa tahadhari, Tanzania tujiandae, makubwa yanaweza kutokea hasa ndani ya bunge la Tanzania. Mjinga wa tano naye akafunguka, siamini kuwa bundi anaweza kuingia sehemu bila ya kuonekana. Hivyo watu wenye kutaka yao na huenda walinzi kama hawako makini ndio waliocheza mchezo huo. Wajinga wengi walitoa maoni, muda hautoshi. Labda nikwambie tu, kama na wewe una mawazo ya namna hiyo, basi na wewe ni mjinga pia. Ndiyo mjinga, unatoka povu. Relax bro, ujinga sio tusi. Tusi ni kuitwa mpumbavu. Kuna tofauti kubwa kati ya mjinga na mpumbavu. Kila mtu ana ujinga wa jambo fulani kwa sababu hakuna anayejua kila kitu isipokuwa Mungu. Kuwa na ujinga wa jambo si dhambi. Hata Waziri Harrison Mwakyembe pamoja na digrii zake zote 4, ukimpeleka kwenye shindano la nyama choma ataonekana mjinga. Anaweza kutolewa knockout na mtu wa darasa la pili. Kijana wa darasa la pili akiwa hodari wa jambo hilo kumshinda Dr. Harrison Mwakyembe, tunasema dokta ni mjinga. Lakini upumbavu ni ile hali ya kufanya kosa ukijua ni kosa, kutenda hovyo ukijua kabisa ni hovyo. Ni upumbavu kupokea rushwa huku ukijua kabisa ni kosa kufanya hivyo. Ni upumbavu kwa Mkristo kuzini huku ukijua kabisa amri ya 4 inasema usizini. Ndiyo maana mtu kuitwa mpumbavu ni tusi, kuitwa mjinga si tusi. Kuwa na ujinga wa jambo fulani ni hekima kufunga mdomo wako na kuwaachia wanaojua waseme. Kazi yako ni kusikiliza tu, kuuliza na kujifunza. Unapoisikia sauti ya bundi na kusema ni nuksi na uchuro, ni ujinga wa kutomfahamu bundi. Sasa tumsikilize Shafii, ana mengi kuhusu bundi. Kwanza kabisa, Shafii anasema bundi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu aliyeumbwa kwa lengo maalum ili wenye akili wanufaike na uumbaji huo wa Mungu na wajinga waendelee kuangamia kwa kuyakosa maarifa ya kumjua bundi. Bundi ni mbali sana. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi hutoa taarifa kwa wahusika kuhusu ujio wa kifo cha mgonjwa, na ndiyo maana baada ya taarifa mgonjwa hufa na wajinga husema bundi aliwatia uchuro. Kumbe kifo ni process. Zinaanza kwanza kufa seli za mwili, baadaye ogani mbalimbali, na ogani ya mwisho kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Katika ulimwengu wa roho, bundi ana uwezo wa kuona na kujua mambo yatakayomtokea mtu miaka 30 hadi 60 ijayo. Anaweza kuona kifo cha mtu miaka 10 mbele, siku moja mbele, siku mbili mbele, wiki na kadhalika. Hii ndiyo sababu wajinga humuhusisha bundi na ushirikina. Bundi ni ndege anayefanana sana na binadamu. Macho ya bundi yamekaa mbele na yanaona kitu kimoja kwa wakati mmoja, tofauti na ndege wengine ambapo macho yao yamekaa pembeni kulia na kushoto Na yanaona vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndiyo maana Mungu kampa bundi shingo yenye uwezo wa kuzunguka mbele na nyuma. Bundi hufumba macho kama mwanadamu, yani kutoka juu kwenda chini, tofauti na ndege wengine wote ambao wao hufumba macho kutoka chini kwenda juu. Bundi dume na jike hushirikiana kutafuta chakula na kutunza watoto, tofauti na ndege wengine kama kuku, yani kuku akishatotoa analea watoto peke yake bila ya kuomba matumizi kwa jogoo. Kuna wanaume siku hizi wanatamani kupata wake kama kuku, yani ajabu kweli kweli. Kuna wanaoitumia nguvu iliyo ndani ya bundi kuharibu na wengine kujenga. Wachawi hutumia kuharibu. Mkia mfupi wa bundi ni dili kubwa kwa wachawi, na ndiyo hutumia kulogea watu kama vile kufupisha maisha ya watu na kufunga maumbile ya kiume yawe kibamia. Yaani ni hatari sana. Imagine hivyo ulivyo, watu wanaenda kwa kupiga tukio unakuwa na kibamia. Lakini pia wachawi hutumia bundi kuwabana misukule. Shafii anasema baada ya msukule kukatwa ulimi, kinachofuata huwa ni kulishwa mifupa iliyotemwa na bundi ili kusahaulisha msukule kila kitu na kuwa zezeta. Bundi hula nyama na kutema mifupa. Sasa hii mifupa iliyotemwa na bundi ndiyo dili kwa wachawi. Lakini pia Shafii anasema unaweza kutumia yai la bundi kumpiga mtu nuksi. Mtoto anapozaliwa, wachawi hutumia bundi kujua mtoto huyo atakuwa nani baadaye, na endapo itajulikana kwamba atakuwa ni mtu mwenye mafanikio, basi nyota yake itaibwa mara moja. Nyota ya mtoto mchanga inapochukuliwa hubadilishwa na nyota chafu, na matokeo yake mtoto huyo anaanza kuishi maisha ambayo siyo ya kwake. Vile vile kwa kumtumia bundi, wachawi huweza kurudisha nyuma jambo baya ambalo lingemtokea mtu miaka ya mbeleni. Kwa mfano, ramani yako ya maisha inaonyesha kuwa utafariki kwa maradhi ya kisukari ukiwa na umri wa miaka 75. Wataalam pia wanaweza kumtumia bundi ili kuweza kusogeza mbele au kukuepusha na maradhi hayo ya kisukari. Wengine hutumia nguvu iliyomo katika mayai ya bundi kwa faida. Shafii anasema Waarabu na Wazungu hutumia mayai ya bundi kwenye visima vyao vya mafuta kwa ajili ya kukusanya, kunyonya na kuvuta mafuta chini ya ardhi, na kila wakati mafuta yanaongezeka kisimani. Mayai ya bundi hutumiwa na waganga wa tiba asili kutibu watu wanaotumia dawa za kulevya. Katika hilo mpigie Shafii mwenyewe atakuelezea. Kamata simu yako sasa hivi, hebu ziandike hizi namba ili uweze kuwasiliana na Shafii sasa hivi. Andika 06 92 00 75 75. Kuyapata mayai ya bundi ni inshu kwa sababu huwa bundi hawajengi viota.